Wote Chadema, Morogoro wewe, wote Chadema, kwanza Chadema, wote Chadema.
Mwanasiasa mashuhuri wa chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania, Chadema, Godbless Lema amerejea nchini humo leo akitokea nchini Canada alipokuwa uhamishoni kwa kipindi cha miaka 2. Lema aliondoka nchini humo yeye na familia yake enzi za utawala wa hayati Rais John Pombe Magufuli kwa kile kilichoelezwa kuwa hofu juu ya usalama wa maisha yake. Kutoka Arusha, mwandishi wetu Veronica Natalis na taarifa zaidi.
Wote Chadema.
Aliwahi kuwa mbunge wa jimbo la uchaguzi la Arusha mjini kwa tiketi ya chama chake cha Chadema, na katika uchaguzi mkuu uliopita wa mwaka 2020 mpinzani wake mkubwa Mrisho Gambo wa chama tawala CCM aliibuka mshindi kulingana na matokeo yaliyotangazwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi nchini humo. Anarejea nchini akiwa ni mwenyekiti wa Chadema kwa mikoa ya kanda ya kaskazini na mjumbe wa kamati kuu ya chama chake cha Chadema. Amepokelewa na maelfu ya wafuasi wake na wanachama wa Chadema na baadaye akahutubia mkutano wa hadhara katika viwanja vya Relini jijini Arusha.
Arusha, kama niye mngekuwa wakakamavu, Mbowe asingeenda magereza, mimi nisingekimbia, Wenje asingekimbia. Kinachotupa shida kufikia malengo yetu ya kubadilisha nchi sio ukakamavu wa viongozi haupo, ni nyie hamjawa serious kutumia nguvu ya umma mlionayo.
Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan aliyeingia madarakani kwa katiba ya nchi hiyo baada ya kifo cha mtangulizi wake, hivi karibuni aliondoa zuio la mikutano ya hadhara kwa wanasiasa wa vyama vya upinzani lililowekwa mwaka 2016 na utawala uliopita. Hali hiyo imefungua njia ya kufanyika kwa mikutano hiyo ya hadhara na kuacha maoni mseto endapo mabadiliko hayo ya Rais Samia ni ya kudumu.
Asante, naitwa Emmanuel Ntombi, mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Shinyanga. Ni ishara inaonekana kwamba Tanzania inaenda kufungua ukurasa mpya wa harakati za kisiasa. Tunaacha harakati zilizokuwa za kutekana, kuuana, kwa sababu wote waliondoka baada ya kuonekana kuna madhira na vitisho vya kuokoa maisha yao. So wakati tunaamini anarudi, ni tunaamini ukurasa mpya. Hivyo tunaamini yale mambo yaliyotokea, kutekwa, kupotezwa kwa wanasiasa yatakuwa yamekoma.
Kwa majina naitwa Emma Kimambo, mwenyekiti wa vijana mkoa wa Arusha. Tulizuiwa mikutano ya hadhara, tulinyimwa demokrasia, tulinyimwa haki zetu za kimsingi kufanya mikutano ya hadhara, lakini serikali na rais pia ameona kwamba sio haki. Mimi tu nipende kusema ni ukurasa mpya ambao tunaweza kuujenga kuelekea kupambania na kuipata katiba mpya ambayo itatuletea mustakabali mpya.
Huyu ni mwanasiasa wa pili kurejea nchini hivi karibuni baada ya makamu mwenyekiti wa Chadema na aliyekuwa mgombea urais wa Tanzania kupitia chama hicho katika uchaguzi mkuu uliopita Tundu Lissu kurejea nchini Januari 24 mwaka huu akitokea nchini Ubelgiji.